Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema mwanzoni mwa misa yetu, nipo hapa kwa ajili ya mafrateli wetu. Kama mkurugenzi wa miito, basi nimetumwa katika parokia hii kwa siku hii ya leo kadiri ya ratiba tulivyojipangia. Hakuna kazi ngumu kama kuomba. Kuomba ni kugumu sana. Inabidi utafute maneno ambayo utayaeleza halafu yaweze kumgusa mtu, ndiyo mtu aweze kukupa kile ambacho unakitamani. Ndio maana wale waombaji wao unakuta anaweza kaamua kama na mguu ambao wabandia akaubeba na uweka pozi fulani, anajua mtu akipita akiona mguu hivi atatoa. Kwa hiyo nitaongea machache na kisha mwishoni, sio mwisho wa mwishoni, baada ya matangazo au kabla, taalika wenzangu ambao tumetumwa kufanya kazi hiyo katika parokia hii. Nadhani siwezi nikazidi dakika 15, tajitahidi. Katika somo la kwanza tumeambiwa juu ya amri. Kati ya amri hizo ambazo walipewa wana wa Israeli wazishike, ambazo licha ya amri hizo kulikuwa na maelekezo mbalimbali yanayofafanua amri hizo, ilikuwa ni pamoja na kuwatunza makuhani. Makuhani kutokana na wajibu wao ilikuwa lazima watunzwe na wale wa Kristu, au tuseme sio wa Kristu, wale wa Israeli wote kwa ujumla wao. Lakini licha ya hiyo vile vile Mungu ndiye alikuwa amewaandaa tangu mwanzo. Alimwandaa Musa, akazaliwa, akakuzwa kwenye familia ya kifalme. Alikuwa anamwandaa ili baadaye ajue namna ya kuwaongoza wana wa Israeli, na baadaye ndiye akaja akawa kiongozi wao. Aliandaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ndiyo maana aliwaongoza wana wa Israeli, na ikafika mahali na yeye akawaachia waandamizi wake waweze kuendelea kuongoza taifa la Israeli. Hakufika kule ambako alitakiwa kufika. Katika maelezo ya amri za Mwenyezi Mungu wameeleza ufafanuzi wake kwamba hawa makuhani hawana urithi katika familia zao. Hao makuhani wao wanatakiwa waweze kupata kutoka kwa watu, ndio wapate chakula na kadha wa kadha. Ni sawa na masista fulani au shirika fulani la kisista la masista nilifahamu, Clare Sisters wa Clara. Wao wanatoka nje wanaenda kuomba. Siku wakipata wanakula hicho ambacho wamepata. Siku wasipopata basi na wao wanakaa na njaa. Wanaiga wale watu ambao siku zingine wanaomba lakini hawapati chochote, kwamba wanachangia kuonja mateso wanayoyapata wale wanaotegemea huruma za watu. Vivyo hivyo makuhani wanatakiwa waweze kulishwa na wana wa Israeli. Na ndivyo inavyokuwa hata kwetu sisi makuhani wa sasa hivi, mapadri.
Kutokana na wajibu mbalimbali tunazokuwa nazo, hatupati muda sana wa kusema tunaweza tukaenda mbugani tukalima, na hivyo tunategemea Wakristo wetu. Mara kadhaa pale Ipuli nimetoka, wanakukuta shambani, wengine Wakristo waamini, Father, na wewe unafanya hivi, umekosa nini? Kana kwamba wanaofanya hivyo wamekosa kitu. Hapana, sio kukosa kitu, lakini wanamaanisha kwamba wanatakiwa watutunze. Ndiyo maana tumesimama hapa kwa ajili ya kueleza hilo. Tunao mafrateli mwaka huu ambao tunaoanza wa malezi, mpaka sasa hivi wako 15. Kwa hiyo tuko tunakimbilia kwenye 70, 78 na 9 huko. Kama mlivyoelezwa wiki kadhaa zilizopita, ni kwamba kila frateli anatakiwa walau kwa ajili ya masomo yake si chini ya milioni 2. Kwa hiyo ukiweka 70 na kitu 80 huko, milioni hizo 160 zinapatikana wapi? Wale wa kule parokia za nje ya mji wanaweza wakawa hawafahamu, ninyi mnafahamu. Kitega uchumi chetu ni hicho hapo. Hosteli hiyo ndio tunasema tunapata hela, hatuna kingine zaidi. Ndio maana ikafikia uamuzi kwamba tunatakiwa sisi tuweze kujitoa ili tuweze kuwasaidia mafrateli wetu walau wafikie wito huo wanaotamani. Nafasi ya padri ni kubwa, na watakatifu kadhaa wameeleza juu ya umuhimu wa padri. Nichukue wachache nikueleze walivyosema ili walau uweze kupata kitu. Na wako watakatifu wengine kama wakina Ambrose, Ephraim, wao ilipofikia kwamba wapewe upadri walisita sana. Wakasema hiyo ni kazi kubwa sana, yaani mimi hata sistahili kusema nipewe kazi hiyo. Baada ya kubembelezwa sana na kuelimishwa, ndipo wakawa wamekubali. Mtakatifu Agustino anaeleza ukuu wa padri pale ambapo anaeleza kwamba mapadri pamoja na kuwa ni wadhambi, lakini nafasi yao ile ya kusamehe watu dhambi kwa nafasi ya Kristu Yesu ni kubwa. Kusamehe dhambi, anaeleza, ni kazi kubwa kupita kuumba mbingu na dunia. Yaani kama vile Mungu alivyoumba mbingu na dunia, lakini ile kazi ya kusamehe dhambi ambayo inafanywa na padri ni kubwa. Ndiyo maana sisi tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya hawa ambao wanakuja kuwa mapadri ili waje watusaidie. Unaweza usione umuhimu wao sana, lakini masaa fulani hivi au wakati fulani unapokuwa katika shida, hasa unahitaji muunganiko na Mwenyezi Mungu, dakika zako za mwisho, hapo padri ataonekana kuwa ni wa muhimu sana. Na uzuri wa Kristo wetu, mkikutana watakwambia, yani padri, mnafanya kazi nzuri sana na nini, tunawashukuru sana. Mwambia sawa, asante sana. Lakini ukimwendea mtoto wake umwambie, au mtoto amwambie baba yake au mama yake, mimi nataka kuwa padri, mimi nataka kuwa sister, utaona mama anavyokataa, nisisikie tena unasema juu ya hilo.
Tuuliza kwa nini? Unajua wewe ni mzuri sana, utakuja tuzalie watoto wazuri. Hivi sisi mapadri, sisi ndio tuingie upadri kwamba ni wabaya na masista tunaingia hivyo kwa vile hatuna sura au hatuwezi kuzaa watoto wazuri. Tuone kwamba tunaingia si kwa sababu sisi ni wabaya, tunaingia uzuri tulionao na tukijua kwamba kila mmoja ni mzuri, kwa sababu hakuna anayefanana na mwingine. Yaani you are the only one ambaye ni mzuri katika ulimwengu, maana ufanani na yeyote yule. Sasa kwa nini usijisifie hilo? Na kama unajisifia hilo, basi ndio maana unatakiwa uwe tayari kutoa watoto wako kuingia katika miito hii wakfu. Mtakatifu Ambrosi yeye anaeleza kwamba ukuu wa upadri ni mkubwa kiasi kwamba huwezi ukaulinganisha na chochote kile. Na kweli ndivyo ilivyo. Inapofikia masuala ya maadhimisho makuu ya Ekaristi Takatifu, hakuna. Kama unaamini kwamba pale altareni Yesu anashuka na anashuka kupitia mikono ya padri, basi lazima uwe tayari kusapoti wale wanaosoma au wale wanaoingia upadri. Na inawezekana sasa hivi wengine wanajiunga kwa sababu wanaona katika upadri kuna sifa hizo, lakini kuna misaada mbalimbali ambayo vile vile wanaipata au wanaweza wakaipata. Tuwe tayari walau kutoa kwa ajili ya hao mafrateli wetu, vile vile kwa ajili ya mapadri wetu. Somo la pili limeeleza vizuri sana, limeeleza vizuri sana juu ya kutoa. Limeanza kwa kueleza kwamba walau kile ambacho kinachotolewa kilicho chema na kilicho kamili kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Chochote kile ulichonacho umepewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wengine ukitrace, ukifuatilia historia zao, maisha yao, walianza chini sana. Wengine wako walianza kama machinga, sasa hivi wana maduka makubwa tu. Lakini mguse katika maduka yake, hayuko tayari kwamba atafilisika. Hakuna aliyewahi kufilisika kwa kusaidia kanisa, never. Na Mungu hawezi akaruhusu wewe ufilisike kama unatoa kwake yeye. Tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya hawa ambao ni vijana wetu, ambao ni makuhani wetu. Tutoe ili waweze kuendelea na somo yao. Lakini katika somo hilo ambalo tumelisikia, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Vyote tumepewa. Hapa wengine mko vizuri, lakini unaweza ukawa unawaambia watu, mimi darasani ndio nilikuwa best. Tafuta mtu akikwambia hivyo, tafuta ma classmates wake, tafuta wanadarasa wake. Wengine hapa humo humo tunawadanganya watoto wetu, mimi nilikuwa the best, na wewe soma na nini. Wakiuliza wanadarasa wanasema, yani yule ndiye alikuwa anavuta mkia darasani, yani ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa hivi unavyowaeleza, unawaeleza huko juu, ni kwa sababu tu umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo sasa ulivyo, umeangaziwa ukapewa kazi hiyo ulionayo. Si kwamba wewe ndiyo bora kuliko wengine wote, hapana. Mungu amekupendelea tu akasema na wewe ushike madaraka hayo. Na ndiyo maana unatakiwa uwe mstari wa mbele katika kujitolea, katika kutoa, ili uweze kusapoti walau katika kanisa. Tuwe tayari kushiriki vizuri katika hayo na kusapoti kanisa. Lakini tujue kwamba tunapofanya hivyo Tunapata baraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatujalia baraka zaidi. Tunatoa sio kwa ajili ya kupata baraka, ila kwa sababu sisi tumeshapewa baraka. Namna ulivyo umeshajaliwa na Mwenyezi Mungu, uweze kuendelea kuguswa. Maparoko huwa tuna matatizo au mapadri tuna matatizo. Katika matukio kama haya wanaweza wakakwambia, unajua leo ni siku ya kutoa fungu la 10, kwa hiyo mje siku nyingine. Hapana, toa tu. Iwe siku ya kutoa fungu la 10, bado unaweza ukatoa. Usiache kutoa. Uone wewe mwenyewe unatoa vipi kwa ajili ya kusapoti kanisa. Ndugu zangu wapendwa, tunawahitaji mapadri kwa namna ya pekee sana. Usione hivi tunapokuja hivi kuna wengine wanakosa huduma. Hakuna siku ambayo tumekosa misa kwa sababu kama makanisa haya makubwa kama St. Teresa, yani ikija siku hii, siku hiyo mkute Katekista Mpondela ndio yuko hapa naongoza ibada, mnaweza mkaandamana kwenda kwa kardinali. Kwa nini sisi tukose misa? Wako watu wanakosa misa kwa sababu mapadri hawatoshi. Leo hii ninapokuja hapa kuna vigango vyangu huko, sio vigango vingine vya hapa karibu, vinakosa misa kwa sababu nimekuja huku. Tuweze kuona namna ya kusapoti ili tuweze kupata mapadri ambao ni wa msaada sana katika maisha yetu ya kiroho. Hivyo niwaombe tuweze kuunganika siku hii ya leo, tuweze kuchangia hilo. Wako wengi mngependa muwe na mapadri, muwe na masista, lakini kwa bahati mbaya hamjajaliwa hivyo. Watoto wenu wao wenyewe wana uhuru wa kuchagua, hawakuchagua hilo. Lakini bado unaweza ukatoa huduma hiyo, unaweza ukaamua mimi nimsomeshe mseminaristi au nimsomeshe mtawa, badala ambapo ningesomesha huyu wa kwangu ambaye haonyeshi maelekeo. Bado inaruhusiwa kufika kwenye mashirika au kufika kwenye ofisi zetu na kusema mimi na sapoti hawa mafrateli, nitatoa kiasi kadhaa. Nakumbuka yuko mmoja ambaye alishafika ofisini kwangu akasema yeye kila mwaka atakuwa analipia huyu mmoja. Ina maana wangetokea watu 60 au 70 na tungekuwa hatuna shida, lakini ndio maana tunachangia changia ili tuweze kwenda pamoja. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kuguswa na hilo, tuweze kuchangia. Tumsifu Yesu Kristo.